Tabora, karibu Toronto.
Japokuwa ni mkazi wa humu Ikindwa na sina muda sana tangu nihamie. Tukio nimelisikia jana, ila kiukweli nasikitisha. Yaani watoto nikifikiria jinsi walivyokufa kwa mateso, jamani. Ya Mwenyezi Mungu, sina shida hata kuongea. Si Mwenyezi Mungu apokee mahali pema watoto wa watu maskini. Yaani nikifikiria mazingira jinsi yalivyo hivi, Mwenyezi Mungu awasaidie kwa kweli. Mungu awatie nguvu tu wazazi na wahusika wote kwa ujumla. Sisi wenyewe majirani kwa kweli, yaani siku na misiba mizito, huu msiba haubebeki jamani. Mungu awapokee marehemu, watoto malaika hawa. Kila kifo kinakuwa kina sababu zake na mipango yake. Basi.
Hakika Waswahili walisema kifo hakina huruma. Familia ya Hilary James, mkazi wa Ikindwa Kata ya Mapambano manispaa ya Tabora, imepoteza watoto wawili, Jefta Hilary mwenye umri wa miaka 6 na Eliana Hilary mwenye umri wa miaka 4 baada ya mama yao kuwafungia ndani watoto hao na kuelekea kwenye mkesha katika kanisa la Betheli Kalvari, kama jirani wa familia hii Rose Julius Mkwawa anavyoeleza.
Yaani kwa jinsi ilivyokuwa tukio lilivyotokea, huyu mama alikuwa kaenda kwenye maombi kanisani, alikuwa kaondoka na katoto aka kabinti ka kike, akaenda nako kwenye maombi kanisani. Sasa kaka kamelala, akasema kwa sababu amelala, ngoja nifanye nini, nimrudishe nyumbani tu. Akamrudisha nyumbani, alivyoondoka ndo akafunga mlango kwa nje, kaendelea kwenda kwenye ibada. Sasa nasikia kuna katoto akanakwaga akanaga akili vizuri hapa nyumbani, na mara nyingi sana walishakuwa wanakanyang'anya kiberiti. Kuna yani kanapenda sana michezo ya viberiti. Mara nyingi kwa kakichukua kiberiti wakiwasha wanawahi kukanyang'anya. Sasa nahisi kaliwasha wenzake wakiwa umu, kaka kiwasha kiberiti, yule kaka yao mkubwa ambaye ndio yuko mpaka sasa hivi hospitali ambao anaendelea vizuri, ndo akaanza kuwavuta wadogo zake. Sasa hao moshi ulivyokuwa moto umeshawaka, moshi unawazidia, wamepoteza fahamu, akawa anawavuta kutoka kwenye hichi chumba anawavutia sebleni. Na yeye baadaye ule moshi ukamzidia kwa mwasi, ndo akafa yani, na yeye kapoteza fahamu. Sasa asubuhi na humu hichi chumba alikuwa analala watoto watatu, ila kuna chumba kingine alikuwa analala, kuna katoto na kenyewe kalikuwa kanalala hapa kakike. Kuna mama waga anawasaidia kufanya usafi hapa asubuhi, akapitia ufunguo kwa huyo mama kanisani, kuja kufungua mlango, ila anafungua tu anaingia, anakutana na moshi. Akaona mimi peke yangu siwezi kuingia, ndo akatoka kwenda kuwaita majirani. Kuwaita majirani kule akamkuta baba mmoja, ndo akaja akafungua humo, akawa ameingia. Walipokuwa wameingia yule baba ndo akasema kama tu hapa sebeni pana hali yuko chumbani, ndo kawakuta watoto wote wamelala hivi. Ila huyu mmoja ana hema kwa mbali, lakini hao wengine hawahemi. Ndio huyo mama anawasaidiaga saidiaga kwa usafi akasema hivi, kuna mtoto mwingine hapa hatumuoni na yeye waga yupo. Kuingia kwenye chumba chake kumgongea, yeye anatoa chumba chake akijasirika chochote. Anafungua hivi, yule mtoto naye anafungua, kuna nini? Mbona moshi mzito? Ndo anawaambia hivi, twende huku nje, sidhani kama wadogo zako wako hai. Ndo ikabidi atoke, ndo kumpigia huyo mama simu kuja kutoka kanisani, ndo kuwakuta na hali hiyo, ndo akamchukua wakawapeleka wote hospitali. Kuwapeleka hospitali, hao wengine wawili ndo wakawa wameshakufa, kakike na kakiume. Ila huyo mdogo aliyekuwa, huyo mkubwa yule alikuwa anawasaidia wenzie kuwaburuta huku, ndo akawa anahema kwa mbali, lakini mpaka sasa hivi nasikia kwa ninavyosikia anaendelea vizuri.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi mwandamizi SACP Richard George Abwao amethibitisha kutokea kwa tukio hili.
Ni kwamba mama wa watoto wao ambaye anaitwa Teresia Peter, huyu ni mwalimu wa shule ya msingi Kiloleni ambaye na mkazi wa Ikindwa, aliwafungia watoto wake ndani wakiwa peke yao na kwenda kwenye mkesha katika kanisa la Betheli. Na ndipo alipata taarifa na chanzo cha moto huo ni mtoto wake mkubwa alikuwa akichezea kibiriti na moto ukashika kwenye godoro na baadaye kutekeleza chumba alichokuwa amelala. Tunashirikiana na wenzetu wa zimamoto na uokoaji kuendelea kuchunguza zaidi mazingira ya tukio hili. Kwa hiyo wazazi tuendelee kuchukua tahadhari kwenye malezi na ufuatiliaji wa Mienendo ya watoto wetu na hasa kwenye michezo wanaocheza, na pia tunapoacha nyumbani tusiwache wakiwa peke yao, kwani wanaweza wakafanya vitu vingine ambavyo vinaweza kuwa hatarishi kama tukio hili ambavyo limejitokeza.
Zebedayo Gershoni ni mchungaji wa kanisa la Betheli Calvary ambalo mama wa marehemu hawa ndipo alipokwenda kwa ajili ya mkesha huo siku ya tarehe 13 Septemba 2025.
Kila inapofika saa 12 asubuhi tumekuwa tuna huduma ya maombi ambayo tunafanya kanisani. Siku ya tukio tulikuwa na maombi kama kawaida, baadaye tuliagana tukarudi nyumbani, kila mmoja akaenda kwenye majukumu yake. Maombi yetu yanaanza saa 12 mpaka saa 1. Tukimaliza saa 1 tunaondoka, na baada ya kuwa tumeondoka, nikiwa tayari nimeshatoka, nipo kwenye shughuli zangu, huyu mama alinipigia simu ananiambia, "Mchungaji, hapa nipo naelekea hospitali ya Milambo, watoto wangu wamepata shida, chumba walichokuwa wamelala kimelipuka moto." Basi baada ya hapo nilikuja moja kwa moja hapa nyumbani kuangalia jinsi hali ilivyo, nikaona mazingira ni kweli hayako vizuri. Nilichukua hatua ya kumfuata kwenda kumwona hospitali. Pindi nafika tu hospitali nilikuta naambiwa watoto wawili tayari wameshafariki, huyu mmoja ndo alikuwa anaendelea na matibabu. Tuliendelea kufanya huduma kwa ajili ya yule mtoto mpaka sasa mtoto anaendelea vizuri. Wale watoto kilichowaathiri ni moshi ambao ulikuwa umetanda nyumba nzima, hawajaungua sehemu yoyote. Kwa hiyo mama alipokuja aliwakuta tayari wamejivuta, hawapo chumbani, wapo sebuleni. Zimamoto walifika na mimi ndo niliwapigia simu baada ya kukuta nyumba haieleweki. Kwa hiyo walikuja, ingaje walikuja wanakuta moto tayari umeshazimwa, kulikuwa kumebakia tu masalia kidogo kwa juu ya kitanda, ila na wao walifika pia wanafanya uokoaji wa kuzima moto huo uliokuwa umesalia humo ndani.
Safari ya mwanadamu hapa duniani ni fupi. Kwa tukio hili la kusikitisha, ndoto za watoto hawa zimezimika ghafla, mithili ya mshumaa uliowekwa sehemu yenye upepo mkali unaovuma pande zote.
Niwatie moyo kwamba tumtazame Yesu kama Ayubu alivyotuambia kwenye Ayubu 23:10, akisha kupita kwenye pito analopita anajua atatoka salama kama dhahabu. Na mimi ninaamini kwa ndugu zangu hawa wanatoka salama kama dhahabu, na sisi wengine wote. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba Mungu atutunze na kutuhifadhi hata saa ya kuja kwake Bwana wetu. Asanteni sana.
Yaani watoto hawajaguswa, ni hawajaungua ni kwa chochote. Yaani hawana makovu labda wameungua na moto, yani nahisi ni moshi tu ndio ulioasili, kwa sababu hakuna sehemu alipoungua wala sijui ungua ilipoungua hakuna. Kwa sababu yule mwenzao alikuwa aliwawahi akawa anawaburutia kule sebleni kule. Kwa hiyo yani hawajaungua kwa chochote wala hana baka labda kusema waliungua, nahisi ni moshi tu ndio ulioasili. Humo ndani walikuwa wanakaa huyo mama wa marehemu nahisi ni mwalimu, baba yao ni afanya kazi TANESCO, lakini kwa kipindi tukio linatokea baba yao alikuwa hayupo, alikuwa ameenda Kigoma kikazi. Kwa hiyo walikuwa watoto watatu, watoto ambao wa huyu mama na huyo mtoto mwingine, huyo msichana na yeye, japokuwa sio huyu mama, lakini na yeye alikuwa anakaa humu na huyo mama yao. Ila kipindi tukio linatokea humu ndani, kwa jumla ya watu waliokuwepo ni watu wanne, ambao watatu ndio walikuwa kwenye chumba kilichoathirika, mmoja ambaye chumba chake hakijaathirika hata chochote alikuwa kalala peke yake kule, na yeye anakuja kuamshwa tu asubuhi, tukio lishatokea, hajui chochote, anaona tu moshi unaingia kwenye chumba chake.
Mkuu wa wilaya ya Tabora Pendo Wela anaungana na familia hii katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na maombolezo, ikiwa ni safari ya mwisho ya kuwapumzisha watoto hawa Jefta Hilary na Eliana Hilary katika nyumba yao ya milele.
Mamlaka pekee ambayo inaruhusu kifo kitokee ni Mungu mwenyewe. Hakuna kifo ambacho, yani uhai ili utoke lazima Mungu ahusike, si ndio jamani? Kwa hivyo tunaamini hata haya yaliyotokea ni mpango wa Mungu. Tutawaza, tutaongea mengi, tutafanya hivi, lakini Mungu ameruhusu haya. Alijua kwamba watoto hao watazaliwa na itafika siku ya leo watafariki kwa namna waliofariki. Kwa hiyo tuendelee kuifariji familia, tuendelee kuwaombea ili waweze kuwa na moyo mkuu wa kuhimili jambo hili zito kwao. Poleni sana sana sana. Kwa hivyo tutashirikiana nanyi ili kuhakikisha kwamba basi wasafirisha watoto hao salama na kwenda kuwastiri katika mahali ambapo pameandaliwa katika pumziko lao la milele. Roho za marehemu zipumzike kwa amani. Amina. Asante sana.
Bwana alitoa Na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Nijapofanya bidii, nikilia na kudhii, hayaishi makosa. Niwe wa kuokoa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.